Tunaye kiongozi wetu, nimkaribishe naye aweze kutoa maoni yake katika Pangasherehe.
Asante. Kama alivyokuwa amenitambulisha mwanzo katibu mkuu, mimi ni katibu msaidizi wa Chama cha Washereheshaji Tanzania, Sherehe Arts Association. Kama alivyotangulia kueleza hapo awali, nia na madhumuni ya chama hichi ni kuweza kuhakikisha huduma bora, kuunganisha washereheshaji, kuendeleza na kukuza vipaji vyao, kushiriki katika masuala ya kijamii na kiuchumi, kujenga uwezo wa washereheshaji kupitia mafunzo mbalimbali na semina ambazo huwa tunazitoa katika chama chetu, na pia kuhamasisha uzalendo na matumizi ya teknolojia. Mbali na hapo, chama hichi kiliandaliwa kwa madhumuni ya kusaidia kupunguza umaskini kwa ajili ya kutoa ajira kwa watu mbalimbali, kwa ajili ya kutengeneza network kutoka mshereheshaji wa aina mbali moja kwenda kwenye mshereheshaji wa aina nyingine. Kwa sababu kupitia chama hichi unaweza ukajiunga ukiwa na fani moja, lakini kwa kupitia chama hichi ukajikuta unapata fani nyingine. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kutanua network. Lakini kwa wale ambao watahitaji kujiunga na chama hichi, taratibu zetu, unalipa fomu 20,000 kwa ajili ya kujiunga, then kuna kiingilio ambacho ni 100,000, then utapatiwa kitambulisho cha chama ambacho utakilipia kwa 18,000, na pia kuna katiba ya chama ambayo ni hichi kitabu utakuwa unapatiwa kwa shilingi 10,000. Basi baada ya kukamilisha taratibu hizo, utakuja na passport size zako mbili pamoja na kopi ya kitambulisho chako, ndio utaingia kwenye usajili wa chama chetu na ndio utahesabika kama mwanachama kamili. Lakini baada ya hapo kutakuwa na ada za kila mwezi ambazo utakuwa unaendelea kuzilipia kwa ajili ya huduma mbalimbali za kuendesha ofisi yetu. Zaidi ya hapo, tunawakaribisha sana washereheshaji wote ambao wanapenda kujiunga na chama hichi. Kuna manufaa mengi sana kupitia chama hichi. Kuacha hayo tuliyoeleza, lakini yapo mengine ya kijamii ambayo pia mtayapata kupitia chama hichi. Maoni yangu kama alivyotangulia katibu wangu kueleza, maoni yangu kwa kupitia watazamaji wa Pangasherehe, basi tunaomba Pangasherehe mtusaidie kupanua wigo, kuwafahamisha hata wale washereheshaji ambao hawana taarifa hizi waweze kupata taarifa na kujua habari nzuri zinazohusiana na chama chetu hichi cha SAA, Sherehe Arts Association, na kutusaidia kuweza kutangaza hata vijijini, hata mikoa mbalimbali, ili tuweze kupanua matawi, kwa sababu sasa hivi matawi tuliokuwa nayo ni machache na tuna uhitaji wa kupanua matawi ili tupate wanachama wengi zaidi, na hao ambao watapata taarifa hizo waweze kujua faida za hiki chama, faida ambazo ameshazitangulia kuzielezea katibu wetu. Tuna SACCOS, tuna eneo ambalo tumenunua, tunataka kufanya investment kubwa tu ambayo hiyo itakuwa ni faida kwa mtu yoyote, hata ukifika umri wa kustaafu, hata watoto wako watakuwa wanapata urithi kupitia chama cha washereheshaji. Kwa hiyo maoni yangu, ninawaomba washereheshaji basi mje mjiunge katika chama chetu hichi. Taratibu kama nilivyozieleza hapo mwanzo, sio taratibu ngumu, ni taratibu ambazo zinawezekanika kwa mwanachama, amini kwa mshereheshaji wa aina yoyote, awe mwenye kipato cha chini, awe mwenye kipato cha juu, taratibu zetu unaweza ukamudu.